Tarehe 6 mwezi wa 9 2022, nikumbushe tu leo ni Yanga dhidi ya Azam FC. Uwanja ni William Benjamin Mkapa Lupaso. Niko nje mapema kabisa kupata maoni ya wadau mbalimbali wa kimichezo, hususan wadau wa Young Africans kwenye mchanyato wa kile ambacho wanakiona leo kitakwenda kujiri majira ya saa 1 kamili za usiku kwa saa za Afrika Mashariki. Niko na Frank Yanga pamoja na Akili F5, tunazungumza mengi sana kwenye kile ambacho utasikia mwanzo mpaka mwisho. Nikusii usiniache. Naitwa Diego, twende wote. Kaka vipi?
Safi vipi?
Uzima?
Uzima kabisa.
Ndugu yangu?
Asalamu alaykum bwana.
Wa alaikum salam, kaifa?
Kheri bwana.
E bana, mapema kabisa nimwakuta nje Lupaso Benjamin Mkapa. Azam FC leo mnaenda kumfanya nini? Nianze upande upi kwanza? Basi mimi naanza pale.
Kwa kuwa Frenki ni mkubwa kuliko mimi, ana umri karibia miaka 80 huko. Na mimi bado ni mtoto mdogo. Kwa hiyo naomba aanze blaza, itakuwa sio heshima nikianza mimi.
Sawa basi tuje kwako blaza.
Bwana kijiti hichi nampa mdogo wangu aanze yeye kwa sababu nimemtangulia mimi, lakini aanze yeye. Haya, anza wewe ndugu.
Okay. Kiukweli sisi wanayanga tunamshukuru kwanza Mwenyezi Mungu ambaye ametufikisha siku ya leo. Kwa kweli naamini kabisa kwamba viongozi wetu wamejiandaa. Pia tunakwenda kukutana na Azam ambao sio watoto wadogo. Tunakwenda kukutana na Azam ambao na wao wamesajili kama sisi. Lakini ukweli ni kwamba sisi ni lazima tuwe bora kuliko wao. Hauwezi kuikompea timu nyingine, ukiitoa Yanga huwezi kuikompea Azam na timu nyingine yoyote inayofukuza fukuza makocha kila siku. Umeelewa?
Kitoa
Ukiitoa Yanga huwezi kuikompea Azam na timu yoyote au timu nyingine hasa hasa inayofukuza makocha kila siku. Umeelewa?
ni hivyo.
Inajulikana, nikisema kufukuza makocha ishajulikana. Kwa hiyo Azam tunawaheshimu na tunaamini kwamba tunakwenda kupambana na wanaume wenzetu. Lakini pointi tatu ni muhimu kwetu sisi kwa sababu tunaongozwa na vijana. Viongozi wetu ni vijana ambao wana upeo mkubwa sana na lazima wanakuwa wanafahamu namna ya kuweza kuandaa wachezaji kisaikolojia. Na ninaamini kabisa kwa management tulionayo kwa sasa hivi, kwa Yanga hii tunayoongelea, Yanga ya vijana, ninaamini hakuna timu yote ya kuifunga Yanga kwa sasa hivi. Labda wailete ile mahakama ambayo imempitisha Mheshimiwa Ruto kuwa rais. Hiyo mahakama ndo inaweza ikaamua kwamba tunaifunga Yanga, lakini vinginevyo hakuna ambaye anaweza akakatiza mbele ya Yanga na akawa salama. Kwa hiyo niseme tu kwamba Azam pointi tatu ni muhimu kwetu na watatusame. Yeah.
Akili aniambia kitakachowafunga nyie ni mahakama pekee. Ikitokea leo Azam FC akapata alama 3 kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa, nini ambacho mashabiki mtakuwa nacho hasa?
Kwanza niheshimu mpira sababu mpira una matokeo matatu. Haya matokeo hata wewe ndugu mwandishi unayajua. So Azam akipata pointi 3 ni kawaida, lakini mimi ni focus sana kwenye timu yangu. Mimi nimejiandaa kucheza na Azam. Na ilikuwa ni muda sana tushaitangaza hii mechi ni tarehe 6, na kuna msemo wa Waswahili wanakuambia usiku wa deni haukawii. Leo bwana Azam anisamee tu. Kweli amefanya usajili, ametengeneza timu, benchi la ufundi jipya. Naona mpaka bosi naye kaingia front kufanya usajili. Kwa hiyo kiukweli tutawaheshimu kwa hilo, lakini kwenye swala la matokeo watusamee sana. Watusamee sana.
Kwa performance ya ilivyo kwa wachezaji wa Azam currently wamekuwa na performance nzuri sana. Tunaona mchezo wao dhidi ya Atasola ambao walipoteza, waliwafunga Simba hapa uwanja wa Uhuru. Azam FC walifanya vizuri sana. Ile aliwatishi kwa namna moja ama nyingine kuiona Azam ni timu ambayo ni competitive kweli kweli.
Mimi kwanza naenda kumpoteza Azam kwenye masuala mawili au matatu. Swala la kwanza ni yeye kazaliwa mwaka 2013 kama sikosei. Mimi ni mwaka 1935 shehe wangu. Umeshanielewa? Kwenye level hiyo tu tuachane na uwekezaji wake, mara na kiwanja, mara na benchi sio la ufundi katengeneza. Tukienda kwenye mashabiki tayari nishamaliza kesi kwa sababu mashabiki wa Azam wengi ni wale wa kukodi. Umeelewa? Mimi siwezi kukodiwa, mimi natoka hapa na brand yangu ya Yanga, nafika uwanjani nafanya vitu vyangu vinavyohusiana na Yanga kuliko shabiki ule wa Azam kwenda kununuliwa, wanafika 16 wale. Sasa sisi 16 ni mimi na familia ya Akili tu tayari tutakuwa tulishaimaliza hiyo kesi.
Na hata hao 16 Baadhi yao ni mashabiki wa Yanga na Simba ambao wameona waende watafute ugali kidogo kule. Yeah.
Waswahili wanasema umri ni namba, lakini uwezo wa mtu ndo unampa nafasi ya kufanya vizuri kwa wakati husika. Kauli hiyo ina ukweli?
Oh, of course naweza ikawa na ukweli, lakini sio kwa Yanga hii ambayo naweza nikasema inaongozwa na vijana. Tangu awali nimesema Yanga sasa hivi tumefocus kwa kuangalia makosa tuliyoyapitia nyuma. Kwa yale tuliyoyafanya nyuma, kwa sasa hivi viongozi wakubwa na hata wadhamini wetu walidhamiria kuwekeza, yani kuinvest kwenye kuajiri wachezaji wenye uwezo mkubwa sana. Lakini vile vile wameongeza mshahara. Mfano Aziz Ki anapata milioni 37, Mayele ameongeza twende milioni 37 anapata kwa mwezi, anapokea mshahara wa milioni
Akili ngoja. Aziz Ki
Sasa huo mshahara analipa wachezaji wa Simba wangapi pale?
37 karibia 8.
Karibia 8. Kocha
Kocha hawana sasa hivi. Oh, unazingua.
oya,
Umeelewa? Kwa hiyo ukija kuangalia Mayele anapata milioni 29 kwa mwezi. Alafu kila mchezaji anatumia simu ya iPhone ya Pro Max, zile iPhone 13 ya macho matatu. Sasa sio kama hao wachezaji ambao wachezaji wa Simba ambao chakula chao cha kupikwa kinaenda kununuliwa Karume pale. Umenielewa? Kwa hiyo naamini kwamba kwa maandalizi mazuri ambayo wameyafanya viongozi wetu, tunajua kabisa alama tatu ni muhimu kwetu. Hakuna kingine ambacho tunaweza tukakizungumzia zaidi ya alama tatu.
mara ya mwisho kupoteza ligi kuu Tanzania bara ilikuwa ni dhidi ya Azam FC. Pasi na shaka.
mwaka 2021 tarehe 25 mwezi wa 4. Ya.
Leo tena mnakutana nao hapa hao Azam FC.
Kwanza kabla ya mara ya mwisho kupoteza, tumekutana nao mara mbili na tumewashona. Sasa
Yani Azam kuna ule msemo utatoa utoi. Kwetu tushamwandalia huo msemo kwa sababu nikiangalia baada ya miaka 4 5 timu yetu ilikuwa ina focus sana kutengeneza uongozi, jambo la kwanza. Kwanza tushukuru Mwenyezi Mungu, kati ya Tanzania, kati ya vilabu vikubwa hapa, klabu ya kwanza ndio imepitishwa kisheria kuwa na rais na makamu. Kwa hiyo kwa Azam mpaka wafikie elimu hiyo au Simba wafikie elimu hiyo, mimi mwanangu yule anasoma form 4 sasa hivi.
Frank Simba walishakuwa na Aveva kama rais wa club.
Ile ilikuwa sio
haikuwa official.
ilikuwa sio official kama iliwa sasa hivi.
Waliweka tu ya.
Na ile kuwekwa maana yake kwamba hata wewe unaweza kukwambia bwana sasa hivi wewe ni rais wa klabu ya labda ya Azam, ukakubali, lakini sio official ile ambayo wanachama wanakaa wanajadili jambo lao, mambo yanaisha.
Afrika Mashariki marais ni wawili tu, marais wa vilabu, Engineer Hersi pamoja na Moise Katumbi. Hao ndo marais, lakini hao wengine hawa ni wenye viti.
Tuzungumze issue ya Tuisila Kisinda. Bado sintofahamu imezidi kuwa kubwa kwamba atacheza ligi kuu Tanzania bara akiwa na Young Africans au la. Kama mashabiki ili kwenu kwanza mlilipokeaje?
Kwanza mimi ni shauri tu au nikuulize swali ndugu mtangazaji, samahani lakini.
Unaniuliza mimi tena? Sawa.
Kwa nini issue ya Kisinda watu wa Simba wanaogopa? Yaani Kisinda kawafanya nini?
Mimi sijui.
Mpaka sasa hivi sielewi, kwa sababu issue ya Kisinda kuja Yanga walio doubt kwamba haiwezekani ni wa mashabiki wa Simba. Kisinda imetoka taarifa kwamba Kisinda hatocheza kwa sababu 1 2 3. Wanao shangilia ni mashabiki wa Simba. Nataka niwaulize, msimu uliopita tumewafunga bila Kisinda, tumewafunga Mwanza bila Kisinda, tumewafunga hapa kwa Mkapa bila Kisinda. Sawa? Timu ambayo haina Kisinda hawakuiweza, inakuwaje wanamuogopa Kisinda? Basi tufanye Kisinda acheze, inakuwaje? Ndio itakuwaje? Ndio watatufunga. Umeelewa? Tu focus kwenye mambo ya msingi. Sasa hivi tulishauri, saa nyingine rais wa shirikisho la soka Tanzania ni mtu mzima na ni mtu ambaye kwa miaka hii ambayo ameongoza hapa anaweza katoka hapa akaenda kupata hata nyadhifa sehemu nyingine. Umeelewa? Sasa niseme tu aachane na ule mambo ya Usimba na Yanga, aongoze mpira hili hata national team ifanye vizuri, kwa sababu national team utakuta wachezaji wa Yanga, utakuta wachezaji wa Simba, wa Azam. So kama wewe unaamua tu jambo moja, umeng'ang'ania la Yanga, umeng'ang'ania la Yanga, mwisho wa siku hata timu ya taifa itakushinda, kwa sababu wewe utakuwa unaiwaza Yanga tu. Yanga tukijiamua kujiondoa tu, manake na mpira unakuwa umelala. Umeelewa? Kwa hiyo niwaambie tu sasa hivi ili tu focus na timu yetu ya taifa ifanye vizuri, tuangalie vilabu vyote kwenye mazingira matatizo. Kama issue ya Kisinda nimewafuatilia watu wengi sana. Wengine wanasema kwamba Ni halali, wengine sio halali. Umeelewa? Tukadoubt kwa nini alivyoposti Haji tu, muda huo huo ndo watu wameingia front kujibu. Maana yake kwamba kuna jambo alikuwa analivizia. Na hili jambo alikuwa analivizia nalikumbuka ndio walilomvizia nalo Haji wapi? Kule Arusha kama unakumbuka. Maana yake kwamba ni mtego alikuwa amemwekea, huyu atafanya hivi tu. Tutamwambia maneno haya atafanya hivi. Kila binadamu ana roho yake. Umeelewa? Kwa mfano kama sasa hivi mimi na mwanangu akili kufika uwanjani huwezi kujua mimi nakaa wapi, gharama nazozitumia. Sawa? Yeye Karia labda yeye anakuja bure tu au na watendaji wako wanakuja bure tu. Umeelewa? Wanaumia ni sisi mashabiki. Kwa hiyo
Wanatumia magari yao na mafuta ni ya kwao.
yao saa nyingine mimi niwaambie tu kwamba kwa sisi ambao ni mashabiki wa muda mrefu watutendee haki ili mpira wetu usonge mbele. Tushapata mateso sana ya miaka hiyo. Hatutaki kurudi kule. Sasa hivi timu inatakiwa zifanye vizuri kwenye mashindano ya kimataifa na hata kwenye timu ya taifa ifanye vizuri ili nchi yetu ipate sifa. So tukianza kufanya huyu kumshika uchawi, huyu kafanya hivi kafanya hivi, au nyinyi mnavizia kwenye makosa tu ndio mnadili na hilo. So mpira wetu utakuwa ni dili sio dili.
Nataka kufahamu maoni yako akili kwenye swala la Tuisila Kisinda.
Mimi nafikiri kwamba upande wangu mimi ningelimuomba labda rais wa nchi, mama yetu Mama Samia Suluhu. Kwanza tunashukuru Mungu tuna uongozi mwingine wa kiserikali na ni uongozi ambao unamsikiliza kila mtu na ni uongozi ambao unaleta matokeo chanya katika taifa hili. So mimi binafsi ningeliomba kwamba labda pengine rais wa nchi na viongozi ambao wamepewa dhamana ya kuendesha mpira wa miguu Tanzania waweze kulitupia jicho.